Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na hii ni Africa TV2 na kipindi hewani ni kipindi cha AfriChef. Langu jina ni Ibrahim Musa Yuled, ukipenda niite mzee utumishi. Tuko hapa eneo maalum kabisa, eneo ambalo limetulia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mandhari halisi ya mapishi yanaonekana, na ni kipindi cha mapishi cha AfriChef kutokea Africa TV2. Niko na mtaalamu wa mambo ya mapishi, mambo ya madikodiko, ndugu yangu hapa Siraji, karibu sana uweze kujitambulisha na waambie watazamaji leo hii umeandalia kitu gani?
Naam, asante sana. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana. Mimi naitwa Siraji Saidi. Leo nimeandalia kuku ya kukaanga.
Kuku ya kukaanga.
Ya kuku ya kukaanga au tunaitaga fried chicken. Nimeandalia kwa siku ya leo na ndani ya mfungo wetu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chakula ni chepesi na ni cha haraka zaidi. Hakihitaji maandalizi makubwa, hakihitaji mbwembwe nyingi, ni kuku tu. Pata viungo vyako, chumvi tu inatosha na ndimu kidogo na mafuta. Lakini leo nimewaletea kuku huyu si wa kienyeji, huyu kuku ni wa kisasa.
Sio kienyeji, wa kisasa.
Huyu kuku ni wa kisasa kwa sababu ndo anapatikana kwa wingi sasa hivi na kwa wepesi zaidi na kwa bei iliyokuwa rahisi kwa kila mhitaji anapata.
Sawa sawa.
Sisi tushazoea kusema watoto wa mjini kuku chipsi.
Kuku chips
Naam, lakini sasa kuku chipsi, mimi leo nitakutengenezea kuku ambayo utamla na chakula chochote.
tena wa kukaangwa. Sawa sawa.
Iwe chipsi, uwe una ugali, uwe na ubwabwa, uwe na chapati, uwe na ndizi.
Tutakuomba pia mtaalamu pishi lingine moja lake utuangalie, sisi wenyewe watoto wa Uswahilini sisi zile figisi
Naam. Figisi, naam.
namna zinavyoandaliwa andaliwa katika mapishi atakayokuja mbele.
Ya, nitaonyesha, haina shida.
Maana unajua kuna wale watu ambao wanatizama kwenye TV hawezi pengine kwenda mtaani kuzitafuta zile, kumbe anaweza akaandaa mwenyewe, lakini hajui namna gani ya kuandaa figisi.
Naam. Kuzitafuta figisi. Naam, tuseme inshallah kikubwa uhai.
Inshallah tuendelee.
Naam. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa tutaenda moja kwa moja kumtengeneza kuku wetu wa kukaanga.
Anatengenezwa pia.
Anatengenezwa, tunachangamsha kidogo.
Mimi nilijua anadumbukizwa moja kwa moja.
Hapana, hapana. Sababu huyu kuku asili yake kapooza. Kwa sababu kuku wa kisasa amepooza.
Kapoza.
Kwa hiyo sisi tunataka tumchangamshe upate flavor nzuri kidogo.
Anachangamshwa. Oh.
Huyu ni tofauti na kuku wa kienyeji.
Sasa yeye anachangamkaje wakati amekufa mtaalamu?
Anachangamka tutakapomtia tia viungo vyetu, ili mradi mlaji naye kidogo apate hamasa na anasema kweli mimi nakula nilichokihitaji. Kwa hiyo tufuate hatua kwa hatua ili tuende kukamilisha.
Sawa sawa.
Kabla ya yote, upishi ni afya. Kwa hiyo kama upishi ni afya, hakikisha basi wewe mwenyewe mpishi uko na afya nzuri. Na siku zote upishi ni usafi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitaanza kwanza kwa kunawa mikono yangu ili tuendelee na kazi.
Sisi ni usafi. Na muda wa kufuturu utakuwa umefika.
Naam, baada ya kuosha mikono yangu sasa nitachukua kuku wangu ili nimuoshe vizuri. Kwa sababu hapo alipochinjwa kashaoshwa, lakini na mimi lazima nimuoshe kidogo ili kuzingatia afya zaidi.
Sawa sawa. Kuna ambaye anatutizama huko anaweza kanajiuliza, pia unaweza kuosha na sabuni kuku?
Na hapana, hapana. Yenyewe unasuza tu na maji safi.
Au ukisema kuosha hapo mwenyewe akaleta sabuni kidogo akamoshaosha
Unamuosha tu, unamsuza na maji safi kidogo, ili mradi kuondoa bakteria, takataka zilizodandia.
maji safi.
Ukishamaliza namweka kwenye chombo changu. Hapa sasa tayari hatua inayofuata ni kukata vipande ninavyovihitaji.
Sawa.
Inategemea Mwingine anaweza ukamkaanga kama alivyo, upande mmoja nusu na akaiva vizuri kabisa.
Kama alivyo. Na kaiva vizuri kabisa.
Mwingine una familia kubwa, basi unakata vipande kutokana na familia yako.
Familia kubwa, cha mtoto mkubwa, cha mtoto mdogo.
Mdogo unavyohitaji. Kwa hiyo nitaanza kukata, lakini mimi nitakata vipande vyangu. Naam, hapa tayari nishamaliza kukata vipande vyangu 8. Nitaweka hapa kwenye bakuli yangu ya kuchanganyia kidogo vipande 8.
Vipande 8 hivi. Kwa kina mama wale nyumbani wakitoa kuku vipande vitatu, wawe kuna namna fulani haieleweki pale.
Na kwa sasa karibu sana hapa sasa ni mchanganyiko wetu. Hapa naam, hapa nina pilipili manga naweka kidogo kwa ajili ya flavor. Haitokuwa kali sana kusema mtu asiyetumia pilipili asile, hapana. Kwa hiyo naweka pilipili manga. Hapa na mafuta.
Mafuta aina gani au kawaida?
Mimi nimetumia olive oil. Lakini unaweza ukatumia mafuta yoyote, na haina shida.
Yoyote yale.
Naweka tu mafuta yangu kidogo. Hapa na chumvi.
Chumvi.
Chumvi naweka chumvi yangu kiasi tu pata ile flavor.
Sawa.
Ndio maana nikasema mwanzo huyu kuku amepooza, bidi tumchangamshe, tumwamshe kidogo.
Kwa hapo ndo unamchangamsha hapo.
Namchangamsha kidogo ili awe na taste nzuri.
Sawa sawa.
Sasa hapa kidogo na mchanganyiko wangu.
Nini tena? Mbona kama ni mchuzi?
Huu ni mchanganyiko wa kumwamshia sasa kuku.
Tunamwamsha.
Huu sasa itabidi nielekeze hapa. Nimetumia kitunguu kidogo, karoti kidogo, nimeweka pilipili manga kwa mbali, nimeweka tunguu swaumu, nimeweka na jinja au tangawizi, ili mradi kupata huu nini wangu we tamu zaidi.
Kitunguu, karoti, pilipili manga, kitunguu saumu, jinja, tangawizi.
Na pia nimetumia vinegar au ndimu.
Sasa.
Ukikosa vinegar utumie hata ndimu, yote inaendana.
Sasa
Kwa hiyo sasa nayo nitachanganya hapa ili mradi kupata kuku kuamka sasa. Sio kuamka kutembea, hapana, kuamka kuwa na flavor nzuri yenye ladha nzuri.
unamwamsha. Oh, sawa sawa. Pishi ni la nini?
Nitaweka leo kuku wa kukaanga.
Kuku wa kukaanga, lakini mbona mchuzi mwingi mtaalamu?
Hapana, hii ndio test yenyewe sasa, hii ndio ladha yenyewe tunaitaga marination.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio mchanganyiko wetu, namchanganya vizuri uhakikishe baada ya kuchanganyika vizuri nitaiacha kidogo kwa muda almost dakika 5 10, ila inategemea na mwenyewe haraka wako, lakini kadri inavyozidi kukaa na nyama ndio inazidi kunyonya viungo, ili mradi hata ukitafuna inakuwa tamu zaidi. Ukipitiwa na washangaa unakula na mfupa wenyewe.
Kwa hapo inabidi ipate angalau dakika ngapi hivi?
Dakika angalau 5, dakika 5 kwa haraka ile ya kusema na iftari nimechelewa kidogo, unaiacha hata dakika 5.
Dakika 5. Oh. Dakika 5.
Lakini kwa vizuri zaidi unaweza ukaacha hata nusu saa nzima.
Nusu saa.
Ukatengeneza marination yako ukawacha ndani ya nusu saa nzima, kuku yako inakuwa iko tayari.
Sawa sawa.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, dakika zetu 5 tulizozisubiri sasa zishakamilika. Kwa hiyo tunachukua kuku yetu kwa ajili ya kwenda kuifry pale.
Naam, naam. Kwa hapo dakika 5 tayari.
Zimekamilika.
Ile flavor iliyosema flavor inaingia vizuri kabisa.
Flavor kidogo imeingia ndani, imeifika penyewe kabisa hapa.
Sawa sawa.
Kwa sasa hapa tunaelekea kwenda kuikaanga.
Haya.
Hapa sasa nitawasha jiko langu, nitaacha chungu changu kidogo kipate moto.
Labda mtaalamu hapo, samahani kidogo, unajua anayetutizama kule anaweza akajiuliza, mimi mazingira yangu mbona hayapo kama ile jiko?
Naam. Naam.
Tunaona hapa kinachopikiwa ni kitu cha kisasa kabisa.
Naam.
Kinaitwaje kwanza kitaalamu?
Hii inaitwa fan pan.
Sawa.
Unaweza ukawa na fan pan ukatumia, kama uko nyumbani unaweza ukatumia hata sufuria, hata karai, ambacho chochote unaona utaweza ukaweka mafuta yakakaa na kuku yako chini isigande, basi unaweza ukatumia.
Fampeni tukuwa tunaenda uhoja hata sufuria hata karai pia. Isigande.
Ni kama ni kukaanga tu kawaida, ila tofauti wa mazingira tu.
Haya sawa. Kukaanga tu kawaida. Haya sawa. Haya sawa.
Kwa hiyo nitasubiri kidogo mafuta yangu yapate moto.
Yapate moto.
Yakishapata moto tutaanza kuweka kuku.
Sawa sawa.
Tayari mafuta yetu yashapata moto. Kwa hiyo tunachukua vipande vyetu vya kuku kwa ajili ya kuvifry. Naweka tu taratibu.
Unasubiria kidogo ili zipate kuiva. Kadri unavyoiacha na ndio viungo vinaingia ndani ya nyama. Kwa hiyo unapokuja kuikaanga inakuwa nzuri zaidi, lakini ukiweka tu juu juu, ukija kukaanga mafuta yana asili ya kutoa viungo, yaani viungo vinakuwa vinapotea. Lakini kuku unaweza ukambeki, yote yanaenda vizuri, au unaweza ukamchoma naye anakuwa na flavor tamu zaidi. Lakini leo tumewapikia ya kukaanga. Naam.
Na hapo kama dakika ngapi hivi itakuwa tayari?
Hapa naweza nikasubiria kama dakika 15 20 hivi, kuku zangu zitakuwa tayari zimeshaiva kabisa. Na baada ya kusubiri kwa dakika zetu 20, kuku zetu kidogo zinaonekana tayari zisha change color kuja kwenye color ambayo unaihitaji, au kama unapendelea utaendelea kuzikausha zaidi, au kama hapa mimi kwangu naona zinatosha, kwa hiyo ziko tayari kwa kwenda kuliwa. Kwa nitazipua humo kwenye mafuta yangu, nitaziweka kwenye chujio ili zichuje kidogo mafuta ili ziende kuliwa. Na tena zimetoka na kala nzuri kabisa ambayo nimeipenda. Kuku mwanzo alikuwa mweupe, lakini sasa hivi kidogo nimemkaanga kutokana na viungo nilivyoviweka, amerudi kwenye brown kidogo.
Sawa sawa. Rangi sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tayari nishatoa kuku zangu, tazima moto. Kwa hapa kuku naziacha kidogo, zitachuja mafuta, zitakuwa tayari kwa kuseviwa. Kuku zetu kuchuja mafuta, sasa ziko tayari kwa kuzipakua, kuziweka kwenye sahani.
Sawa sawa.
Naam, kwa sababu hapa zimekauka vizuri na zishachuja mafuta, kwa sasa naenda kuzipakua
Sawa sawa. Kwa hapo zinawekwa kwenye sahani ili kwa ajili ya kwenda sasa kuliwa.
kwenye sahani kwa ajili ya kwenda kuliwa. Sahani yangu nimeigarnish kidogo kwa kutumia cucumber ambayo ni tango na fresh tomato.
Unaona kuna vitu vitu hapo. Tango.
Ili nipendezeshe kidogo sahani yangu.
Pendezesha kidogo, mashallah.
Kwa hiyo sasa nachukua kuku zangu nitaziweka hapa kwa tayari kwa kwenda kuliwa,
Kuku wa kukaanga.
kukaanga. Naam. Kwa hiyo hapa chakula changu kiko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Mtazamaji, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na muda wa kufuturu ndo unakaribia hivi. Ingekuwa si somo tu ambayo tuko nayo hapa, basi mimi ningeanza kwa kutabaruku hapa wanasema. Naruhusiwa kidogo hata kuonja.
Na kwa sababu tunasubiria muda, basi ukifika tutaonja wote kwa pamoja. Naam.
Tutaonja. Kwa sasa hivi tuangalie kwa macho tu na watazamaji.
Sasa hivi tunaangalia kwa macho.
Na mtazamaji, ni AfriChef kutokea Africa TV2, kipindi cha mapishi. Leo hii pishi ambalo tumetoka kulishuhudia hapa. Kwangu mimi nimepata funzo kwa sababu mimi nilikuwa natatizika sana namna kumwandaa kuku.
Naam, naam, naam.
Mimi ambalo nilikuwa najua ni kumtia kwenye mafuta akaangike na kumtoa, lakini kwa sijui kama kuna viungo vingine unaviweka.
Na kumtoa. Tumeweka viungo kwa ajili ya kupata flavor kidogo, ladha tofauti.
Hebu tukumbushe ni viungo gani tukiwa tunaelekea hitimisho.
Naam, viungo tulivyotumia kama awali tulivyoviona, nimetumia tu chumvi kidogo, black pepper kidogo ambayo ni pilipili manga, na nikatumia mafuta kidogo, na mchanganyiko wangu nilioutengeneza kwa kutumia karoti kidogo, kitunguu maji kidogo, na chumvi kidogo, black pepper kwa mbali, na mafuta pia vile kidogo, ili mradi kupata kitu kilichokuwa kizuri.
Sawa sawa.
Pia nimeweka na tangawizi ndani yake na kitunguu saumu ndani yake. Kwa hiyo ukishapata hiyo unaweza ukablendi.
Kitunguu saumu.
Kama una blender unaweza ukatumia hata ile grater ya kawaida ukagrate, ukachanganya vizuri na ndimu yako vizuri, ukachukua kuku wako ukawatumbukiza, ikawa safi kabisa na wanaleta flavor nzuri na ladha na harufu inakuwa nzuri.
Ya kawaida. Na harufu pia mzuri.
Laiti mtazamaji ungekuwa unaisikia harufu yake, na hisi ungekuwa ushajongea saizi.
Ningekuwa naisikia hapa kama ninavyoisikia. Yaani sasa hivi natamani masaa yaishe yaliyobakia ili tuweze kufungua nimtafute kuku wangu yuko wapi.
Naam.
Mtazamaji, ni Afro Chef kutokea Africa TV2. Mimi ni Ibrahim Musa yule, nilikuwa na mtaalamu hapa wa mapishi Bwana Siraj Saidi.
Naam.
Mimi binafsi sina la ziada hadi kufikia hapa. Nikwambie kesho tena tutakuwa katika kipindi chako bora kabisa cha mapishi kutokea hapa Africa TV2. Mtaalamu wetu, una neno lolote la kuambia?
Mimi neno sina, bali nitawaaga tu kwa kusema mwili haujengwi kwa matofali. Mwili unajengwa kwa chakula kilichokuwa bora. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunakula na tupate kilicho bora. Waaza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi. Tusubirie muda wa kufuturu, lakini mimi nashika kabisa hii iko tayari. Tusubirie muda wa kufuturu jamani.